Leo niko hapa kushuhudia kampuni yetu na hasa mzawa akiwa sehemu ya kiongozi mkubwa ijulikana nayo kwa jina la Karibu Kili Fair, jinsi ambavyo wamejipanga kuweza kuitumia vizuri siku ya tarehe 7, 8 na 9 kwa mwezi wetu wa 6, ikiwa ni historia nyingine inaandikwa katika mkoa wetu wa Arusha, kukutanisha makampuni zaidi ya 400 yanayoweza kuonyesha kazi mbalimbali wanazozifanya katika mnyororo wa sekta yetu ya utalii, na wageni watokao nchi mbalimbali zaidi ya nchi 50 kuja kununua bidhaa kupitia sekta yetu ya utalii chini ya waziri wetu mahiri dada yetu Angela Kairuki. Tunakwenda kuwa na mapinduzi makubwa ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, mkoa, lakini hatimaye taifa. Karibuni Arusha, kwa kuwa ni mkoa wenye hali ya hewa nzuri, tuna usalama ulioimarika chini ya vyombo vyetu vya dola, lakini kubwa kuliko vyote tunavyo vivutio na huduma, na tukio kama hili linaweza kutuunganisha na kuonyesha nini tulichonacho. Fikiria mgeni mmoja kama akiweza kukonvinsi huko duniani akatuletea watu 2000, 3000, 5000. Kwa wageni 700 mpaka 800, unafikiri tutakuwa na maelfu wangapi? Ningetamani ijulikane kwamba kila mwezi wa 6 katika mwaka Karibu Kili Fair ina jambo lake linalotikisa dunia kupitia mkoa wetu wa Arusha. Njoo kwenye tukio la Karibu Kili Fair kuanzia tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9. Inawezekana ukakutana na manufacturer hapa hapa na ukapata bidhaa uliokuwa unaipenda kuihamishia nyumbani kwako kwa uzuri uliouona kwenye hoteli zetu za kitalii, katika mbuga zetu pamoja na fukwe yetu ya Zanzibar. Ningemuomba kakaangu Mchengerwa awape nafasi wakuu wenzangu wa mikoa ambayo ndani yake kuna fursa za utalii watembelee haya mabanda yetu katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa lugha nyepesi ya Afrika Mashariki na Kati, makao makuu ni Arusha, na mwongozaji ni Karibu Kili Fair.